Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ndio. Endelea. Ehe. Mpe. Nani hapo anakesha kumwomba Mungu?
Yesu.
Na wewe unaomba nani? Yesu na mamake.
Walikuwa wakila chakula na wakenda choo.
Sasa jamani, Mary amekula chakula, Yesu amekula chakula, wameshikwa, wameng'ang'ania kufika mlango ya choo, Yesu ametangulia. Wakristo wako nje wanangoja Mungu amalize, aje wamwabudu. Inna lillahi. Mungu yako. Alafu sasa mimi nakuuliza, na wewe umeshikwa na tumbo, unaharisha. Mara ukikimbia pale ukienda kugonga choo unakuta Mungu naye ana download. Astaghfirullah, inna lillahi. Huu ni mfano, hizi ni kukosa akili. Akili kabisa. Mpe Daudi. Ni kukosa akili. Daudi, habari?
Niko salama mwalimu.
Uko mzima?
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Tumesalimika bwana. Umekuaje? Umeshindaje?
Ameshinda vyema, nashukuru Mola.
Sasa we Alex, ushawahi kujiona kwa kioo?
Aha. Kidogo labda.
Kidogo labda.
Lakini wanaume hatufai kujiangalia sana.
Sio kujiangalia, tunafaa kujiangalia kiasi.
Kweli kabisa.
Lakini haujaona uso wako kama inapendeza kama ungekuwa msikitini, ama hujawahi kuona hiyo? Alex, sema tu kweli.
Hii yote ni mauti.
Eh?
Yote ni mauti tu.
Sawa, yote ni mauti.
Nguo tu.
Hakuna yule atakayebaki tunajua. Lakini wewe huoni unapendeza? Haya, Ibn Abbas, nenda kwa Ibn Abbas ule. Ibn Abbas, kuna mtu alisilimu jana, kuna mama anataka kujua mafundisho yake vipi. Ibn Abbas, hiyo masuhulia ni yako. Hebu nenda hapo umsikize. Rafiki yangu Alex, unasemaje?
Ndio. Naomba katika hali ya swali yako ama swali lako tusome Isaia 40:6 hadi 8.
Sawa, fungua usome. Fungua usome, tusiwe na wasiwasi. Kitabu mwalimu anamaliza harakati nyingine. Tunashukuru tu bana. Isaia 46 hadi 8.
Isaia 40:6 hadi 8.
Ndio.
Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia.
Ndio.
Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni.
Ndio.
Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake.
Ndio. Ndio.
Yakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Ndio.
Kwa hivyo kutia maana ni nini? Neno la Mwenyezi Mungu, si mimi wala mwili wangu wala kitu chochote ninacho.
Mimi hata sijui yoyote umetoa wapi. Wajua zamani wakati sisi tulikuwa kanisani tulikuwa tunaimba maisha ya mwanadamu, mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni kama nini?
Maua.
Unyauka tu. Hiyo sio lengo. Kama neno la Mwenyezi Mungu litabaki, sisi tutakufa, lakini kuna siku Mungu atatutoa tena katika umauti atufanye kuwa hai, si ni kweli?
Naam. Naam. Aha. Kweli kabisa.
Sasa wewe nikakuuliza swali, umeshawahi kujiangalia kwa kioo?
Naam.
Huoni sura yako inavyopendeza? Jamani, hao Waislamu mnamwonaje? Huyu anafaa kweli mtu wa kanisani huyu?
Anafaa kuwa mwadhini.
Anapendeza. Unasemaje rafiki yangu Alex?
Nataka utolee aya katika Qurani. Instructions ambaye Muhammad alipewa ya kutengeneza nini? Ya kutengeneza msikiti. Kama vile Ezekiel alipatiwa nini? Alipatiwa plan ama blueprint ya kutengeneza hekalu, sawa? Mimi naona nafaa kwa hekalu kwa sababu kuna blueprint ya hekalu. Nataka utolee katika Qurani.
Sasa we, Alex, mimi nitatoa mwenye kumjengea, mimi nakubaliana na wewe.
Aha.
Nakuuliza swali moja.
Aha.
Wewe unaendanga hekaluni kanisani?
Kanisani.
Sasa kwa sababu hekalu Ni sehemu ambayo watu wanasujudia Mungu.
Naam.
Kanisani hakuna mahali ya kusujudia, ina viti na meza na mbao.
Tunasujudu bwana. Acha kusingiza.
Mpe 11 Ufunuo yake ya 11:1.
Yaani mwalimu nilikuwa nishatengeneza kitambo. Huyu jamaa mzuri tu.
Sikiza 5.
Tatizo ni sadaka. Inasema mwalimu kama ilivyoandikwa, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukapime hekalu la Mungu na madhabahu nayo wamsujudiu humo.
Nenda ukapime ambalo Unaona wamsujudiaye kwa mpe. Kwa hivyo hekalu linapatikana kwa ajili ya kufanya nini?
Naam. Aha. Kusujudu.
Mpe huyo sasa. Qur'ani 24:36.
24:36 kitabu chake ni cha Qur'ani.
Ndio.
Yaani kijana anaenda polisi kuuliza tear gas. 34:26 Qur'ani inasema kama ilivyoandikwa.
Twende.
34:20.
26. 24 Suratul Nur aya 36, ambao waonekane katika nyakati tano kasali katika nyumba alizoziamrisha Mwenyezi Mungu masajid, yaani misikiti. Na kusali ni nini? Tunakupatia kusali.
24 Qur'ani ndio hii. Hii ndio Qur'ani sura 24. Aya yake ni 36. Sasa baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Waonekana kwa kusali
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe humo,
Ndio.
yani
Misikiti.
misikiti.
Mpe
Halal.
Alex, na wewe unajua misikitini watu wanafanyeje?
Naam. Aha. Wanasujudu.
Wanasujudu, na hekalu linapima kwa sababu ya watu kufanyeje?
Kusujudu.
Wewe unaenda kanisani unakalia viti na kufanyeje?
Ngoja kidogo, umekimbia sana. Katika hekalo kuna kitu inaitwa nini? Sacrifice ama kafara. Hata katika msikiti kuna kafara.
Sasa wewe unauliza, si hata wewe tukifanya kafara huwa tunakupa nyama ya kula? Ama umesahau? Mpe huyo 20 Suratul Hajj aya 36.
Suratul Hajj
Aya 36. Ndio katika alama dini ya Mwenyezi Mungu. Haikamiliki dini ya Mwenyezi Mungu mpaka kuwe na sacrifice. Dhabihu lazima itolewe ndio dini ya Mungu ikamilike, kwa sababu haya ndio maamrisho aliyepewa. Hata Ibrahimu alipoambiwa mchinje mwanawe, ilikuwa ni dhabihu, kisha Mungu akamchinjia na kondoo au mnyama.
22 mwalimu.
Suratul Hajj. Haya, wacha kusaidia basi, msaidie kidogo mwalimu wangu huyu. Suratul Hajj, Suratul Hajj ni sura 22 hapa.
30 aya ngapi?
Ya 36.
36.
Aya 36. Changamka mwalimu wangu, na viti jamani mweke hapo kwa mtu. Nataka viti viwili hapo kwa ajili ya maswali.
Inasema hivi: na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka. Tumekufanyieni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo kuwa katika alama dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani?
Kwa hao mnayo heri nyingi.
Kwa hao mnao kheri nyingi.
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao
wasimamapo safu safu
wasimamapo safu safu.
na wachinja.
Umeona? Mpe.
Naam.
Umeona? Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu bila kutoa dhabihu, bila kutoa sadaka, kondoo wa sadaka kwa ajili ya nini?
Aha. Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upatanisho, basi haiwezi kuwa dini ya Mungu.
Aha. Ah, naam. Muongea vizuri sana. Kwa hivyo leo nikienda katika msikiti nitapata kuna kafara pale. Nikienda msikitini nitapata kuna kafara.
Kwani inachinjwanga kuanzia Januari mpaka Disemba ama kuna wakati maalum inachinjwa?
Sasa katika hekalu ilikuwa kila siku, sawa, na kulikuwa na kitu moja, ha?
Kwa aya gani?
Ukisoma nini? Kumbukumbu la Torati and the first five books of Moses, yani Genesis, Deuteronomy, Leviticus, Numbers and yeah, hizo vitabu zote.
Ilikuwa bana hata sikukuu na kuchinja, na mimi ninajua hata ukisoma 12:5 na pale ambaye mpe asome.
Aha. Ah.
Mimi nimeiona hiyo 12:5 Kumbukumbu la Torati.
Haya,
Torati 12:5.
Sikiza hiyo vizuri. Kuna wakati maalum na sehemu maalum zinazopelekwa na kila hekalu.
Nimefika pale nasema hivi.
Inasemaje?
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wako.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako.
Katika kabila zenu zote.
Rudi kwa hiyo kitu utoe kitu ya hapa juu.
Apaweke jina lake.
Ndio.
Maana ni makao yake.
Kuna kitu inafaa kuwa hapa iko hapo kwa hiyo nini penye umetoa hii.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe
Ndio.
Funga hapo juu kuna kitu iko hapo.
uende huko.
Endelea.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa
Unaona, pelekeni sadaka zenu za kafara
na dhabihu zenu
na dhabihu vile vile na zaka zenu vile vile
na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe
na sadaka, endelea, na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wenu. Kila ng'ombe ikizaa mtoto wa kwanza lazima uitoe kafara, uitoe sadaka, uitoe dhabihu mbele ya Bwana Mungu,
Hiyo bag yake, leta bag yake, bag ya hii.
na ya kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana.
na ya kondoo mpe. Kwa hivyo kumbe tukishatoa hiyo sadaka ya kuchinja ya dhabihu, vile vile tunaruhusiwa kufanyeje?
Na kuila
Si umeshasikia Waislamu wanasemanga Idul Adha.
kweli
Idul Adha maana yake nini?
mwezi wa Hijra.
Idul Adha, Idi ya Adha.
Hebu shikilia hapo.
Mwezi wa Haji, sorry.
Shikilia hii simu.
Mwezi wa Haji wakwenda Maka. Ama
Kisha kuna nini?
kuna okay, mchenge huko mnaita nini Masjid Al-Haram, eh? Mnatoa kafara.
Sikiza tu, neno adha kwa Kiarabu maana yake ni kuchinja. Ni idi ya kuchinja, ni mwezi wa kuchinja sadaka atakapochagua Bwana Mungu wenu katika makabila yenu yote.
Aha. Na aha. Sasa nitakuuliza swali, mwachinja kama nani?
Yeah?
Kwa sababu katika hekalu kuhani ndo alikuwa anachinja.
Ehe.
Sawa, si wewe binafsi.
Ndio.
Sawa, kulikuwa na kitu kilikuwa inaitwa mahali patakatifu na mahali patakatifu zaidi.
Kwani msikitini kuna nini huko?
Msikitini wapi? Al-Haram ama wapi?
Mahali popote tu.
Mahali popote pale. Sasa ukiangalia hekalu kulikuwa na nini? Kulikuwa na kitu inaitwa Holy of Holies na the Holy Place. Sawa? So Holy of Holies ilikuwa inaitwa
Wewe unachanganya tu kwa ufupi. Wewe unaruhusiwa kuchinja?
nani mimi? Mimi si kuhani bana, mimi si Muislamu.
Unaona sasa? Na mimi pia si kuhani, siruhusiwi. Kunao makuhani msikitini ambaye wanaitwa mashehe, ndio kazi yao. Hata ukienda kwenye vichinjio za public unawapata makuhani ndio wanafanyaje?
Ndo wanachinja?
Ambao wanaitwa mapristi katika lugha ya Kiislamu tunawaita nani?
Sijui mashehe.
Mashehe.
Okay, sawa. Sawa. Sasa nitakuuliza swali, hao mashehe walitoka wapi? Sheikh alitoka wapi?
Walitoka kwa Mungu.
Okay, sawa, nitakataa.
Mpe huyo. Nehemia nisomea haya hiyo. Anafikiria eti mimi nabahatisha. Unajua huyo alikuwa anafikiri mimi nabahatisha.
Kweli. Haya, Nehemia ametoka kwa Mungu 12:40.
Anafikiria mimi nabahatisha.
Inasema ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao,
walioshukuru nyumbani mwa Mungu,
walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
na mimi na nusu ya mashehe.
Na mimi Nehemia na manusu ya mashehe, sio mashehe wote, kuna wale specific mpe.
Ah,
Wametoka kwa nani?
kwa Maulana
Kwa hivyo Nehemia alikuwa na nusu ya mashehe nyumbani mwa nani?
mwa Daudi ama mwa nani?
Nyumbani mwa Mungu.
Oh, mwa Mungu, oh, yeah.
Ndio kazi yao ya kuchinja na kuongoza watu wa makuhani.
Aha. Ah.
Tunawaita mashehe.
Sasa hawa masheikh ni Waarabu ama ni Waislamu ama ni
Sasa mambo ya Waarabu kitu kingine, ni Waislamu. Mashehe ni Waislamu, sio Waarabu.
Waislamu?
Hata hapa kwetu kuna anaitwa shekhe mkubwa kabisa ambaye tunamuheshimu, anaitwa Sheikh Umar.
Aha. Umar.
Sio Mwarabu, lakini ni shekhe.
Ni sheikh tu.
Sio shekhe tu.
Ni sheikh.
Ni ulama.
Sasa nitakuulizaje na huwa mtu anajiita Ahmad bin Idris alikuwa nani? Ahmad bin Idris.
Ahmad bin Idris. Sijajua, sijasikia hiyo na simjui.
Umesikia Sanusia? Umesikia Sanusia?
Sanu?
Sanusia. Katmia.
Sijajua.
Salihia.
Sijajua. Salia ni kago, najua ni kampuni ya kuleta kago.
Haya, sawa. Basi kama hujui turudi nyuma kidogo.
Nifahamishe tu, unajua juzi na jana na ulikuwa hapa. Nikasema mimi sie tina own monopoly ya knowledge, wala mimi sio alamul ghuyub.
Okay.
Mimi sie tunajua kila kitu.
Aha.
Ninajua tu kitu moja na wengine wanajua 2, 3, 4 mpaka 10.
Naam.
Si kweli?
Kweli?
Ahmed Idris ni nani?
Alikuwa mwalimu
Maana katika mitume wa Mungu aliyetajwa katika Qur'ani hakuna Ahmed Idris, lakini kuna Idris.
Idris.
Anaitwa Idris.
Yes, Nabii Idris.
Ahmad bin Idris, sawa?
Sasa huyu Ahmad bin Idris wa wapi?
Alikuwa mwalimu Sheikh kutoka Morocco. Na huo ndo alileta Uislamu sana sana hapo wapi? East Africa.
Sio kweli.
Yaani sikuleta ile okay, tuseme wanafunzi wengi walikuwa shule yake tuseme.
Unajua sasa wewe una kitu unanichanganya. Kuna kitu kinachoitwa madhhab, kwa sababu wakati wa Mtume Uislamu uko East Africa. Unajua habari?
East Africa.
Yes.
Wakati wa Mtume tuseme aliaga dunia 632 AD.
Kabla yuko hai Uislamu ulikuwa hapa. Najashi si alisilimu na watu wake.
Nani alileta Islam hapa?
Masahaba wakiongozwa na Jafar bin Abi Talib.
Aha. Oh.
Mtume yuko hata hajafanya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina, Uislamu ulikuwa hapa.
Aha. Aha. Ah. Sasa tuseme basi huu bin Idris, ah?
Wacha niulize, wacha nisikukate.
Aha.
Ahmed bin Idris alikuwa mwaka gani?
Tuseme 1700s, 1800s.
Hiyo juzi.
Juzi tu.
Wakati hata Mumias iko msikiti.
Ah, sawa, sawa.
Lakini nimekuelewa, mimi nimekuelewa.
Aha.
Kuna mada hapo fulani aliyokuja nayo Imam Ahmad bin Idris. Hivyo ndo nimekuelewa.
Ah.
Lakini kama ni Uislamu kuja, hiyo 17 unasema nenda Mumias hapa Kakamega.
Ah. Ah.
Enda uangalia msikiti ulijengwa lini. Enda tu hapo.
Ah.
Alafu uende hapa Mombasa uangalie misikiti na miaka ngapi? Shimoni miaka 1300 na kitu.
Ah, kweli kweli.
Hapa Somalia, hapa.
Aha.
Si Somalia hapa.
Aha.
Nenda uangalie historia ya Wasomali, walikuwa Waislamu wakati gani? Mtume yuko, maswahaba wako wa Somali ni wao. Mtume yuko hapa Afrika, Kenya yetu yuko na Waislamu. Najashi hapa anasilimu.
Unasema Somalia ama Yemen? Unasema Somalia ama Yemen?
Nasema Somalia.
Somalia yenyewe.
Hii Somalia yenyewe.
Ah, sawa.
Waislamu wakati wa maswahaba, mtume yuko, Uislamu uko hapa. Tena hao maswahaba wametoka hivi wakapita, miguu yao mitukufu ikapita katika ardhi ya Somalia ikaelekea Ethiopia.
Ah, so sawa.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Na mtume yuko. Si eti sisi tumeletewa Uislamu miaka mingi baada ya kuondoka mtume, hapana. Sisi tumeletewa Uislamu hali ya kuwa mtume yuko.
Ah. Kwa hivyo tuseme ilikuwa miaka ngapi hivi? 22 ama ngapi?
Ya?
Ilikuwa miaka ngapi?
Wakati wa mtume.
Ah, okay, tuseme wakati wa Mtume tuseme.
Ilikuwa wakati mtume yuko hata hajafanya hijra, alikaa miaka 13 kabla hata hajafanya hijra, Uislamu tulikuwa nao hapa.
Ah,
Alhamdulillah, sisi tunamshukuru Mungu.
kabla ya Hijra.
Kabla ya hijra Uislamu kwa Afrika.
622 AD. Before Hijra.
Hajafanya hijra, Uislamu huko.
Aha. Ah.
Maswahaba wametoka huko wakiongozwa na Jafar bin Abi Talib, wamekuja hapa Afrika, wamepita hivyo Somalia, wakaingia mpaka kwa mfalme Najashi, King Negus.
Aha. Ah. Sawa, nimekupata.
Hiyo historia ulikuwa huna.
Ah, nimekupata.
Lakini ukiniambia Ahmed Idris, mtu amekuja karne ya 17.
Aha. Aha.
Bosi ni hapa juzi.
Ni juzi sana.
Ni juzi sana, juzi sana.
Ah.
Juzi sana.
Okay, unajua anaitwa Salihia? Unawajua?
Salihia, nifahamishe.
Ah. Nasikia Wasomali wengi sijui ni Salihia, sijui kama ni kweli ama rongo.
Nifahamishe tu.
Okay.
Wako hapo wanaweza kujitetea.
Ni wanafunzi yani wa Bin Idris yani. Eh, yani tuseme ni tarika ya Bin Idris.
Sasa unajua ukikuja katika masuala ya tarikha, hapa ndo umefika.
Ah. Aha.
Yaani mimi ndio mwalimu wa tarikha, usiwe hata na wasiwasi.
Aha.
Ukitaka katika makundi ya matarikha, usiwe hata na wasiwasi.
Aha.
Hapa umefika rafiki yangu.
Sasa uko tarika gani tena?
Mimi nilibaki tu wala tamutuna ila wa antum muslimun.
Aha.
Hapo ndo nilibaki.
Ah. Okay, ni sawa. Ah, sasa ulikuwa unatolea aya katika Qurani ambapo Muhammad alipewa blueprint ya kutengeneza nini?
Msikiti ndio.
Msikiti. Sikuambiwa tu waswali katika msikiti. Sawa, blueprint ya msikiti.
Blueprint ni hiyo hapo, mpe huyo. Qur'ani mbili, hata sio mtume alipewa, ni baba yetu Ibrahimu, yeye amekuja kufuata silsila 2125. Hiyo ndio blueprint alipewa ya kujenga, shorti isiwe na shirki ndani yake. Blueprint ndio hiyo. Ndio unaona misikitini hakuna masanamu, na msikitini hakuna viti na meza, hakuna.
Inasema,
Msikitini hakuna masanamu, msikitini hakuna viti na mameza. Msikitini kuna mazulia tu kwa ajili ya kusujudu.
nakumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba
Ehe. Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba
iwe mahali pa kuendewa na watu
iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama.
na mahali pa salama, na mahali alipokuwa akisimama Ibrahim
Ehe.
Fanyeni pawe pa kusalia.
Endelea, kumbukeni.
Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismail tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaizunguka, kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, na kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudi hapo pia.
Itakaseni, isafisheni Ndio. Ndio. Una kwa ajili, hebu anza hapo juu 23. Na kumbukeni habari hii, Ibrahimu alipoambiwa na mwanao Ismaili wazinyanyue kuta za nyumba ya Alkaaba.
Endelea kusema.
Inaendelea chini eh? Endelea basi, sawa sawa.
Na kumbukeni habari hii pia,
Na kumbukeni habari hii pia,
Ibrahimu alipoinua kuta za nyumba hii ya Alkaaba,
Ibrahimu alipojenga ukuta za nyumba hii ya Alkaaba
na Ismail pia,
na Ismaili mwanawe pia,
wakaomba wakasema, Ee Mola wetu, tutakabalia mali yetu hii ya kujenga huu msikiti, hakika wewe ndiye mwenye kusikia mwenye kujua.
wakaomba wakasema, E Mola wetu, ndio, ndio,
Ee Mola wetu, utufanye tuwe wenyekevu kwako, na miongoni mwa kizazi chetu pia ufanye umma mnyenyekevu kwako, na utuonyeshe njia ya ibada zetu na utusamehe.
ndio, ndio,
Bila shaka wewe ndiye mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.
endelea, ndio,
Ee Mola wetu, waletee mtume anayetokana na wao, awasomee aya zako na kuwafundisha kitabu chako na hikma, na awafundishe kujitakasa na kila mabaya.
ndio, ndio,
Hakika wewe ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hikma.
endelea.
Na nani atajitenga?
Kuna hapo juu umeruka. Na kumbukeni habari walipoambiwa waitakase nyumba ya Mungu kutokana na shirki. Anza 123 ama
Inasema nakumbukeni habari Mola wake alipomfanyia mtihani Nabii Ibrahim.
124,
Hii ndio 124.
23. Okay, iko hapo.
23.
Tunakumbukeni Mwenyezi Mungu alipowapatia masharti ya kujenga nyumba ya Alkaaba kuwa waitakase itokane na shirki. Ni sawa, tutaipata nafikiri. Ila katika aya nyingine nasema na nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa ajili ya ibada 390 na ngapi?
5.
95. Hebu iangalie, lakini hapo hapo tu nikipata ndio hivyo. Usiwe na wasiwasi. Walipewa blueprint ya kujenga msikiti kusiwe na shirki aina yoyote, na wakanyanyua kuta za Alkaaba. Lengo ni waweze watu kwenda huko na kufanya ibada ya kusali na kusujudu. Twende mwalimu.
Inasema kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya ulimwengu wote.
Ndio, ndio. Umeona?
Humo mna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongo wake.
Umeona?
Miongoni mwa hizo ni mahali alipokuwa akisimama Ibrahim, na anaingia nchi hiyo salama.
Kwa ajili basi atakuwa na amani. Mpe. Unaona, katika nyumba hizo, kwa sababu pale ndio kuna utukufu wa Mungu. Na katika kuna alama ndani ya Alkaaba, kuna aya au kuna alama 7. 7 of them. Miongoni mwake ikiwa kuna footprints za Nabii Ismail Ibrahim alizokuwa akisimama akiswali, zimebaki mpaka saa itasimama, maana kiama kitafika. Kuna ishara na kuna alama zile ziko.
Naam.
Kwa hivyo masharti waliopewa au blueprint, kwanza ilikuwa ni nyumba kwa ajili ya ibada na waitahirishe kutokana na ashiriki aina yoyote. Si umenielewa vizuri?
Nimekupata.
Kwa hivyo wakapewa wajenge, na lengo ilikuwa ni kwa sababu ya wale wanaenda huko kwa ajili ya kusujudu, kusali na kusujudu.
Nimekupata.
Umenipata vizuri eh?
Nitakuuliza swali unijibu kama ni kweli ama ni rongo. Wakati wa Muhammad katika Kaaba walikuwa wameweka sanamu, kweli kweli kabisa.
Makureishi kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na wakati wa Muhammad hawakuwa wanamjua Mwenyezi Mungu, walikuwa wanaabudu sanamu.
Hakuna aya yote inasema Muhammad alikuwa amjui Mwenyezi Mungu. Utakuwa unatudanganya. Sijawahi kusikia kwenye historia, sijawahi kusikia.
Haya ni sawa, hawakuwa wanamjua.
Ila subiri. Subiri. Kitu ambacho alikuwa hana ni kitabu, alikuwa hajui kitabu wala muongozo atakapoongoza watu wake.
Aha. Aha.
Suratul Alaq aya yake maelezo nipigie. Sura 99 aya kwanza piga maelezo. Sikiza sasa, inajieleza. Lakini kusema ati alikuwa mjui Mwenyezi Mungu itakuwa ni urongo. Kwani alikuwa anaenda kumeditate huko? Kumeditate ni nini maana yake? Jamani, nyinyi Wakristo msikuje na hizi propaganda ndogo ndogo.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Piga maelezo.
Tumetangulia kusema katika sura ya Adhuha, maelezo ya 8.
Ndio.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kabla ya kupewa utume
kabla ya kupewa utume
Alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu,
Alikuwa na huzuni na wasiwasi nyingi kwa kuona jamaa zake katika upotovu.
naye hajui namna ya kuwaongoza.
Naye alikuwa hana mwongozo juu alikuwa hajapewa kitabu, hana kitabu, hana mwongozo. Hajui atawaita waambie kwa nini, wakati yeye anaona wako katika upotovu.
Mwisho akahamia majabalini karibia Maka,
Mwisho akahamia majabalini karibu na Maka.
akawa anaabudu na kufikiri.
Unaona, akawa anaabudu. Kwa hivyo huwezi kuwa unamwabudu kama hujui Mungu. Endelea, maliza.
Inaendelea kusema na kuomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
Unaona alikuwa sasa, unaona alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu, because you cannot guide people. Hata hapa kwetu kisiasa huwezi kuja kukampenia unataka urais na hauna manifesto wala hauna chama. Ni lazima utengeneze chama na manifesto yako ndio uje uuse kwa watu. Mtume hana manifesto, hana nini, angeendaje kuambia jamaa? Kwa hivyo akawa anamuomba Mwenyezi Mungu ampe uongofu kwa ajili ya kuja kuwaongoza jamaa zake. Maliza.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali Hira,
Inatosha, mpe. Hakuna aya yote wala historia yote ati mtume alikuwa amjui Mungu. Utakuchekesha.
Sisemi mtume, nasema jamii yake ya Hashmite Umayyad, yani Quraish tuseme.
Ndio hiyo.
Walikuwa wanamjua Mungu ama walikuwa wanamjua Mungu?
Walikuwa wanamjua Mungu lakini walikuwa wanamshirikisha na masanamu. Walikuwa wanajua kabisa.
Kwa hivyo katika Kaaba walikuwa wanaenda kuabudu sanamu. Katika Kaaba walikuwa wanaenda kuabudu sanamu.
Katika Kaaba walikuwa wanaenda kuabudu Mungu, lakini ndani yake walikuwa wameweka miungu wa vitu tofauti. Kwa sababu hata Mungu anasema ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watakwambia ni nani?
Naam.
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Walikuwa wanajua hilo.
Aha.
Ni kama Wakristo. Wakristo wanamjua Mungu hawajui?
Wanamjua?
Mbona wanaabudu Yesu? Mbona wanamuomba Yesu?
Si kwa sababu imeandikwa. Imeandikwa.
Imeandikwa mumuombe Yesu.
Imeandikwa.
Mumuombe Yesu, mumwabudu Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu. Hiyo ni mpya, sijaona. Narudi shule, nipe hilo andiko mmeambiwa muabudu Yesu.
Acha tusome wa Filipi 2:10.
Kwa ufupi tu, mimi ukiniambia swali na kujibu direct, usinizungushe.
Naam.
Fundi wa mitambo kidogo kuna kelele. Mpe asome wa Filipi mahali mmeambiwa muabudu Yesu. Hiyo sijawahi kuona. Hiyo lazima nitaenda shule nikasome.
wapi hapo?
Amekwambia wa Filipi sijui ngapi. Ni yeye anatoa aya wa muabudu Yesu.
Aya Filipi 2:10.
Mwalimu wangu bin Abbas, wajua Allah anasema wa fawqa dhi ilmin
Naam. Mpaka kula ilmin alim.
wa ilmin alim.
Naam.
Sasa huyu ananirudisha mimi shule.
Naam.
Ai, nilikuwa sijui kweli. Yaani mimi nimekaa miaka yote hapa kwa dawa. Hey, leo nakuja kufundishwa na kijana mdogo. Mungu anatisha kweli.
Haya, Wafilipi 2:10
Jamani, mtanisamee kidogo, itabidi nirudi shule nikasome.
inasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, asome Mathayo 28:18.
Sasa hiyo maana yake nini? Mimi nimeomba andiko, wapi mmeamrishwa mwabudu nani?
Aha. Wewe umeelewa nini kwa hiyo verse yenyewe?
Hakuna kitu nimeelewa. Mpige magoti mkiri Yesu ni Bwana.
Hujaelewa?
Kupiga magoti sio ibada. Kukiri Yesu ni Bwana sio dhambi. Hata si Waislamu tunajua Yesu ni Bwana.
Ah.
Qur'ani 3:39, mpe asome alafu nipe aya. Hata si Waislamu tena sio Bwana. Nyinyi mnasema Bwana, sisi ni Bwana kabisa. Ni Sayyidina Isa. Sio Bwana tu, ni Bwana kabisa kwa wana wa Israeli. Hebu sikiza hiyo 3:39. Alafu unipe wapi mmeambiwa muabudu Yesu. Kama una Alex, kama unaweza kwenda ufanye research alafu kesho uje. Sio kila mtu anajua kila kitu. Lakini naye nakwambia utanirudisha shule. Muabudu Yesu, alafu Yesu anaabudu Mungu.
Mara malaika wakamlingania,
Mara malaika wakamlingania Zakaria.
hali amesimama akisali chumbani,
Unaona hali ya kuwa amesimama akisali chumbani.
kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto mwite Yahya,
Kuwa wewe Zakaria, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utamzaa mtoto umuite Yahya.
atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakazaliwa kwa neno
Atakayemsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno
litokalo kwa Mwenyezi Mungu,
litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa.
naye ni Nabii Isa, na atakayekuwa Bwana kabisa.
Unaona, mpe atakayekuwa
Nabii Isa ama
Atakuwa nani? Bwana?
Bwana kabisa na atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa na nabii.
Ule atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa na nabii.
Aha.
Kwa hivyo Yesu ni mtawa, ni priest.
Aha.
Sijui umeelewa?
Kweli?
Anakuja na cheo ngapi?
Tatu tuseme.
Na kuna ingine ya nne. Atakuwa ni Bwana kabisa, atakuwa ni mtawa na atakuwa ni nani?
Aha. Aha. Ni nabii.
Kwa Biblia kuna maneno kama hiyo.
Yapo
Mfano, tuache hiyo. Tupe wapi mmeambiwa muabudu Yesu?
wapi?
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa. Au ni wimbo tu? Yaani unaimba kanisani alafu unafikiri ni maandiko?
Si wimbo tu, mwache basi
Basi tuoneshe maandiko, maana hizo ni nyimbo zinazoimbwa kanisani ambazo hazina misingi, hazina mashiko. Tupe andiko mmeambiwa muabudu Yesu.
hata kwanza tuanze na mwanzo, nakupeleka pole pole ndio uelewe. Sawa?
Alex, mimi ni mwalimu wa nasari. Ukinipeleka kama mambo ya university,
Nitakupeleka pole pole ndio uelewe.
mimi situnipeleke mwanzo. Kama hakuna niambie hakuna.
Siko mengi bwana.
Sunipe tu moja mahali nimemwambia muabudu Yesu. Basi wacha mnaambiwa Yesu amesema muabudu.
Sawa. Tuanze na dini ya Islam, sawa? Katika Islamu wasema Wakristo na waabudu Yesu, kweli uongo?
Sio sisi hatusemi.
Aha.
Hakuna mahali tumesema. Na ukisikia tunasema tuchape.
Aha. Aha. Wasema nini? Katika Qur'an nasema nini? Inasema nini?
Imesema mmekuwa makafiri kwa kumsema Yesu ni Mwenyezi Mungu.
Ah, kweli kabisa. Sawa. Na Isaia anasema nini? Isaia, ukisoma Isaia anakuambia nini?
Anasema Isaia anasema hivi, Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, ni nani aliye pamoja na mpe huyo?
Ah. Aha.
44:24. Isaia anasema hivyo.
Isaia.
44:24. Changamka, Isaia 44:24.
Isaia 44:24.
Jamani, kama kuna mtu mwingine, Waislamu tujuane kwa mikono tafadhali. Waislamu, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Tuwekeni chini. Wakristo ambao wanasema Yesu ni Bwana wanakiri, wainue mkono Wakristo. Daudi amefika, ndugu yangu huyo mwingine. Mpeni Daudi kiti jamani. Nimesema viti viwekwe hapa. Hapa tulazimisha. Hapa ni Wakristo huko waone. Good. Mwingine yuko good. Very good. Nimeona wengine huko. Haya, endelea mwalimu wangu, nimeona Wakristo hapo.
Bwana
Na Mkristo, Uislamu, kukubali Uislamu ni bure. Hakuna registration fee, hakuna member card fee, hakuna msikiti utaingia uambiwe utoe pesa ya kujenga. Msikiti ni kwenda kusali, maji iko, stima iko, ni free kabisa. Na kuwa Muislamu hakuna kubatizwa. Kubatizwa ni jambo la hatari, inaitwa attempt murder. Maana wewe mtu hawezi kukuweka kwa maji, amekushika mdomo, amekushika mapua, amekufunika macho, si utakufa? Ama mtu akupeleke River Nile na kumbe ndani kuna mamba. Kwa jina la Baba, bukubuku, mamba usiende na wewe, si ni hatari? Muislamu ni maneno tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Hakuna kazi kubwa. Kama kuna Mkristo anataka kusilimu, kusilimu ni bure tu. Njoo, njoo uchukue shahada. Saa hii ndio saa ya wokovu. This is the right time of salvation. Kama wewe hujapata nafasi ya salvation, basi lanakuna na minal khasirin, utakuwa katika wale waliokhasirika fi dunia wala akhira. Liyadhu billah. Mungu asituoneshe hiyo hasara. Maliza mwalimu wangu.
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako
yeye alikuumba tumboni, asema hivi,
aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu,
nisitandaye mbingu peke yangu,
niienezaye nchi.
nienezaye nchi.
Ni nani aliye pamoja nami?
Mpe ajibu.
Jibu Mungu.
Jibu swali.
Anayefuata sheria ya Mwenyezi Mungu.
Ndiye ako pamoja na Mungu katika kuumba.
Ati katika kuumba. Haya, ngoja ngoja.
Rudia tena andiko. Wacha kurudia tu andiko huku kusikia.
Umekimbia sana, sawa? Wacha nikutolea haya, sawa?
Ngoja. Hiyo alafu nitolee aya.
Chuma ukata chuma. Sawa?
Mpe arudie alafu usikie.
Haya, Bwana mkombozi wako.
Mpe. Bwana mkombozi wako hapa anakusudiwa nani?
Wacha arudie.
Bwana mkombozi wako
Mkombozi ni nani?
Bwana mkombozi aliyekuumba
Aha. Wako. Wewe.
nani huyo?
Wewe. Nikidhani ni Isaya alikuwa anaambiwa lakini.
Mpe arudie tena. Mrudie alafu usome. Analeta mchezo, tumwachie hapo, tumwachie hapo. Wama alaina, kazi yetu ndio hatukuwa sisi isipokuwa wafikishaji tu.
ila albalagul mubin. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Uliniuliza Isaya anasemaje? Isaya anasema Mungu peke yake ndiye alistandaza nini?
Aha. Nchi,
Akaumba nini?
ardhi na kila kitu ndani yake.
Akakuuliza swali, ni nani aliyo pamoja?
Nami akasema nani?
Kuna
Bwana mkombozi wako, sawa? Sasa tusome basi hiyo hiyo tu Isaia, sawa, ndio uelewe, sawa? Tusome Isaia 7:10 hadi 14.
Sawa, Isaia 7:10. Alafu lakini unanipotoza swali ndogo, tunamaliza hapo, tuingie kwa Daudi. Wapi mliambiwa muabudu Yesu? Au wapi Yesu alisema niabuduni? Simple kidogo. Sidhani kama ingekuwa Ukristo ni kweli na kumwabudu Yesu ni ukweli, unashindwa kujibu. Kama wapi ukituuliza sisi wapi tumeambiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu? Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din. Very simple. Hatukuamrisha isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasia dini yake. Very simple. Na aya nyingi, sio moja, nakupa sita. Sababu Uislamu ni kweli, Uislamu ni haki. Hakuna kuzunguka, there is no beating around the bush. We just go straight to the point. Maana ni sirata almustaqim, ni njia iliyonyooka.
Haya, 7:14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Mpe.
Siagi na asali atakula.
Nani anaitwa Emmanuel?
Mwanani anaitwa Emmanuel?
Ah.
Sijawahi kujua mimi mwanafunzi, sijawahi kujua.
Sasa sisi wa Kristo tunamwita Yesu Emmanuel.
Kwa aya gani? Very good.
Sawa? Na Emmanuel inamaanisha Mungu nasi.
Mnamuita. Sawa rafiki yangu, mimi nakubaliana kwa akili zako au kwa maandiko.
Sawa? Kwa maandiko.
Wapi Yesu ameitwa Emmanuel?
Sasa nitakuuliza swali katika Quran.
Angalia.
Ngoja, Yesu alizaliwa na bikira ama kuzaliwa na bikira?
Hiyo mapata nyingine. Swali langu ilikuwa ndogo.
Isa bin Maryam alizaliwa na bikira, kuzaliwa na bikira?
Ale, tunataka upishi.
Katika Qurani na kuuliza wewe kama Muislamu, ndio usipoteshe Waislamu sababu ni werevu, sawa?
Mimi nakuuliza.
Katika Qurani
Ndio naona Waislamu sio majelele kama wewe.
alisema nini?
Wanaitwa majelele. Nywele yao ni nyepesi, wana akili nyepesi ya kuelewa. Wewe akili yako, nywele yako ngumu, akili yako ngumu kuelewa.
Ni sawa, haina shida.
Asante.
Haina imenifikisha penye inafaa.
Asante, sawa. Twende tu taratibu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Twende tu taratibu.
Aha.
Mambo ya kuzaliwa na kutokuzaliwa, hiyo sio ishu yetu.
Aha. Aha.
Ishu yetu ni ndogo. Swali la kwanza, wapi aya mumeambiwa mumwabudu nani?
Aha. Haya, tusome basi Mathayo 7, Mathayo 17.
Ngoja, ngoja subiri. Nisikize. Wapi aya mmeambiwa muabudu Yesu au Yesu alisema niabuduni? Jambo la pili umesema anaitwa Emmanuel. Kwa akili zako, kwa aya wapi Yesu aliwahi kuitwa Emmanuel? Daudi, Alex, na kuahidi ukinipa hiyo aya, wacha kesho, wacha kesho kutwa, naweka hii mic hapa, unanibatiza na unanipeleka kanisani.
Aha. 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 Sawa sawa. Haina ile. Sawa, wacha asome.
Hauwezi furahia mimi nikienda kanisani, na mimi nitakuwa mwimbaji mzuri sana.
Nitafurahia sana. Hiyo ni vyema, hiyo ni kitu mzuri pia. Haya, nashukuru Mola.
Ati shetani tutampiga mateke. Ha ha. Wewe mpige shetani mateke. Mimi na ile kitu. Mbuzi wanaongea kizungu. Anakuulizanga no, anakuuliza odho odho. Odho ni kuuliza ni nini? Hata mbuzi wanaongea. Hata gari, kuna gari zingine ziko hapa zinaitwa fuso kata. Ikiwa imebeba mzigo alafu unateremka, unasikia enda picha si ni mwalimu? Au picha sio mwalimu? Sasa sio kumesha. Speaking English is not a measure of intelligence. Ni lugha tu. Lugha kama lugha zingine, wala hakuna mtume alipewa wahi na kizungu. Angalau Kiarabu tunaiheshimu kwa sababu mitume wengi wamepewa Qur'an, Nabii Saleh, Nabii Hudi, Nabii nani mwingine, au hata Yesu mwenyewe aliongea Kiarabu. Musa.
Lakini kizungu jamani, msiogope. Wewe hata kama unavunja vunja ni cha kurusha mateke, wewe ingia tu. Hujui, unajua bana moja, acha nimalizie hii alafu isome hii. Bana moja walikuwa watatu wanasafiri. Walikuwa watatu wanafanyaje? Wanasafiri. Mara ghafla bin fu wakavamiwa na majambazi. Kuvamiwa na majambazi wakasema, tumewapata wako na mizigo. Kama yeye akaulizana wakafanyaje? Walikuwa na chakula. Sasa kuna bwana mmoja hapo akishika tonge moja hivi akitia kwenye mdomo, hatari kufa mtu. Na kuna mwingine katika msafara muoga, lakini anaongea sana, kula wafanyie kazi, wewe tunakuamini. Jamani, mdomo tu lakini ukimshtua pa anaanguka kuzimia. Lakini kwa maneno anayemcourage na huyu jamaa vile anakata ile chakula ndio apate nguvu ya kupambana na jamaa. Jamaa walikimbia. Kwa hivyo usiwahi kujidharau, huwezi kujua kitu gani kinaweza kusaidia. Hata Daudi watu walipokuwa wanamuogopa Jalut, Daudi alichukua mawe tu. Akasema bismillah, akamgonga nani? Jalut na akaanguka. Kwa hivyo usidharau chochote unaweza kichangia maadamu ni kitu kinahusiana na dini. Usidharau, hujui ina impact gani. Si nafikiri nimeeleweka. Twende mwalimu wangu, soma andiko.
Ngapi mwalimu?
Ngapi ngapi ilikuwa imetoka?
Ilikuwa 17.
17 16. Mathayo.
17:6. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akisema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na waliposikia wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Mpe maiki.
Nitakuelezea haya maneno. Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, sawa? Hana dhambi hata. Ukitokea mbele yake unakufa, sawa? Umenipata? Umenipata hadi hapo?
Yeah.
Ha? Huu mwenye mnaosema ati sasa mmeruka Yesu mnaenda kwake, ukitokea mbele yake unakufa. Sawa?
Nani unakufa?
Wewe kama binadamu, juu una dhambi ndani yako mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ukitokea mbele ya nani?
Sawa? Juu ni mtakatifu kabisa, sawa?
Hapana, hiyo sisi hatuna shida nayo.
Ni mtakatifu kabisa, hana dhambi hata kidogo. Mwangaza na giza haziwezi ishi pamoja.
Mungu hiyo sasa, hiyo sio hata mfano, ni mfano wa ingine. Kwa sababu Mungu hafanyi, Mungu huwezi linganisha dhambi mtakatifu. Mtakatifu sio dhambi.
Hauwezi linganisha kweli.
Hiyo ni mambo ambayo itakuwa ya kufuru. Mungu ni mtakatifu, mambo ya dhambi ni yetu sisi wanadamu.
Yetu sisi wanadamu, sawa?
Umeona? Lakini Mungu hawekewi dhambi wala hafanyi wala hana kosa. Yeye amekamilika kwa kila lolote analolifanya, jambo lake ni sawa.
Hana kosa lolote lile.
Haya, Mungu ni mtakatifu, hoja yako nini?
Hoja yangu nini? Sasa wakati akina Petero, Yohana na anaitwa James, waliona nani? Musa na Elia, sawa? Musa na Elia walikuwa manabii waliotangulia Isa, sawa? Wakati walipomuona kisha nani? Wakati walipoona Elia na Musa, kisha ngoja, kisha nini?
Elia na Musa wakaanguka.
So, wakasikia sauti kutoka mbinguni ikisema nini? Huu ni mwanangu, msikieni, sawa? Wakafanya nini? Wakasujudu, sawa? Kifulifu inaitwa nini? Kifudifudi, sawa? Wakasujudu, sawa? Kwa hivyo kitu ya kwanza ukiwa na Mwenyezi Mungu unasujudu, kwa sababu ndani yako una dhambi, sawa?
Sasa nani, angalia rafiki yangu, hii ni theory ambayo, angalia,
Si theory. Nataka kuelezea Mungu akawaambia nini?
ngoja boss, ngoja kidogo, nitakupa nafasi uelezee.
Mungu akawaambia, acha nielezee, sawa?
Sasa unanielezea nini? Si ungetu, ngoja kidogo.
Ndio uelewe.
Kwani hii Yesu kuwa Mungu ni aibu?
Si aibu hata.
Sasa si unipe tu aya anafaa kuabudiwa, si period, kuliko kunizungusha unielezee unipeleke kama makanika anatengeneza gari.
Sasa kwa mtu kama wewe hajadhihirishwa, sawa?
Unajua hii yako eh?
Kwa mtu kama wewe hajadhihirishwa, ndio kusoma hapa katika,
Kwa hivyo ni kitu ambaye ni asiri, sio ya wazi.
acha nikusomee ndio uelewe, sawa?
Subiri.
Ngoja katika Petero, ngoja Petero 1:7 nasema hivi.
Angalia. Angalia. Umenipotezea tu time na muda.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja nisikize basi. Unajua unaongea sana na hujanipa.
Aha.
Ungeniambia tu kuna andiko au ndugu yangu hakuna andiko lakini kuna jambo la balagha.
Aha. Unajua nimekutolea aya haujaelewa, sawa? Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema kunao walizibwa masikio na macho ndio wasisikie na wasione wasielewe.
Mimi sitaki kuelewa. Sikiza. Sikiza. Mimi sitaki kuelewa.
Aha.
Mimi nataka unisomee aya nione dalili.
Naam.
Mambo ya kuelewa na kutokuelewa ni kesi ingine.
Naam.
Mfano, Mungu anasema mpe huyo
Aha.
20
21 Kutoka.
Kutoka
Very simple tu, nipe hivi mambo ishe, sio kunizungusha. Kama kuna kitu cha balagha niambie, kuna jambo la balagha lililofichika, sasa nataka kukufanulia. Very simple tu.
21. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Na miungu mingine ila mimi. Period. Endelea.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu za kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Ehe. Ehe. Eh.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Mpe maagizo ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Amri ya ngapi?
Amri ya kwanza.
Mpe huyo Luka 6:12 nimalizia.
Haya. Luka 6
12. Kazi tu ndogo hiki jamani.
Kazi ishaisha.
Kuna kuelewa na kufahamu na kuzungushana. Si haya iko moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Hakuna lugha nyingine.
Haya.
Ehe.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ndio. Endelea.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ehe. Mpe. Nani hapo anakesha kumwomba Mungu?
Yesu.
Na wewe unaomba nani?
Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Na neno la Mwenyezi Mungu, ngoja.
Sawa. Angalia Alex.
Usikimbie sana bwana.
Alex is very simple.
Wewe kitu ya kwanza, wewe si nabii. Kwa hivyo huwezi kosoa nabii. Sawa?
Mimi sio mimi angalia.
Unaamini Muhammad ndio nabii wa mwisho. Kwa hivyo wewe si nabii.
Mimi sio nabii na sitaki kuwa nabii.
Sawa, kulingana na imani yako. Kwa hivyo hauna idhini ama mamlaka ya kukosoa nabii.
Subiri. Mimi sio nabii na sina mpango wa kuwa nabii na sitokuwa nabii. Anayekesha katika kumwomba Mungu usiku kucha nani?
Isa. Yesu, Yesu, Yesu.
Sema Yesu. Na wewe unamwomba nani? Unaabudu nani?
Mungu.
Sio sio Yesu.
Yesu ni neno la Mungu na neno la Mungu ni Mungu.
Haiwezi kuwa.
Sawa?
Sawa.
Hata niulize swali, neno ya Mungu itakuwaje neno ya Mungu kama si Mungu? Sawa?
Hiyo unatuchekesha. Wewe unaitwa nani?
Itakuwaje neno ya Mungu? Utaaminiaje imetoka kwa Mungu kama si Mungu?
Wewe ni nani?
Naitwa Alex.
Alex, umeongea sawa?
Aha.
Aliongea ni neno ni Alex.
Ni Alex.
Alex ndiye aliongea.
Hata Yesu alisema, ngoja, Yesu alisema hivi.
Subiri, subiri. Nisikize.
Alisema unaingiza kwa mdomo wako haikudhuru.
Si umeniuliza pia kuona. Subiri.
Inayotoka ndani yako inakudhuru wewe mwenyewe kwa sababu ni wewe.
Subiri, subiri. Alex.
Aha.
Alex, wewe unaongea na wewe ni Alex, ni kweli?
Kweli kabisa.
Na ukiwa bubu unaweza kuongea?
Katika kupitia miujiza ya Mwenyezi Mungu naweza ongea.
Ukiwa bubu kuna kitu unasema?
Isa akiwa anaweza ongea.
Sijakuuliza hivyo. Wewe Alex, mbona mnakuwa mnaomba ukwepa kwepa?
Yesu akiwa anaongea. Aha.
Wewe ukiwa bubu unaweza kuongea?
Kwa imani ya Mungu.
Haya, mpe Daudi. Amejua kule Nyankaba. Ndio kama hawezi kuongea ndiye atakuwa sio Alex kwa sababu haongei. Akunywa maziwa? Naomba mtu amletee Alex maziwa. Maziwa ile ni ya shilingi 50 au 60. Kwa sababu ile kitu natumia imezidi. Yaani Yesu anaabudu Mungu, anaomba Mungu, analia. Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu. Alafu huyu anakimbilia kulia Yesu. Mungu wenu huyo ni Mungu kiwete. Ni Mungu anategemea Mungu mwingine kisha Allah, inna lillahi, tusemeni astaghfirullah. Wallahi ni mtihani mkubwa huo. Yaani Yesu anaabudu, Yesu anaomba, Yesu anamlilia Mungu, alafu huyu Alex na akili zake anaenda kulilia Yesu. Si atakuwa Mungu ni kiwete? Mungu asiyefaa ni kama Firauni alisema ana rabbukum ala. Firauni alijiita Mungu lakini sio Mungu. Mwisho angalia vile Mwenyezi Mungu alimfanya. Na ndio Mwenyezi Mungu Isa ataulizwa, ya Isa, wewe Nabii Isa, anta qulta linnasi, uliwaambia watu munifuate mimi na mama yangu waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Atasema subhana, umetakasika Mungu. Hainijuzi kusema mambo ambayo sina elimu nayo. Atakwenda kuulizwa wewe. Wewe Isa utaulizwa, wewe Isa, je, uliambia watu wakufanye wewe na mamako waungu wawili badala ya Mwenyezi Mungu? Alafu tena Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anatuchekesha Waislamu, inna lillahi. Yaani Mungu katika ubingwa wake anakejeli wa Kristo wanayemwabudu Yesu. 5:75 Qurani yangu ya mwisho kabisa, sitoi nyingine kwa ubana. Ati Yesu ni Mungu anamwabudu. Alafu Yesu, sikizeni vile Mungu anawakejeli katika Qur'an.
Watu wasiokuwa na akili.
Haya,
Twende mwalimu.
5:75.
Inasemaje?
Masihi bin Maryam
Yesu mwana wa Mariamu si chochote, si chochote, si lolote, ila ni mtume.
si chochote, si chochote ila ni mtume tu.
Daraja yake ni utume basi. Inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Isa anasema atani alkitabu, amenipa kitabu na amenijalia nabii. Kwisha, yeye si chochote isipokuwa ni mtume tu. Endelea.
Naendelea kusema, na bila shaka mitume wengi
Ehe. Na bila shaka mitume wengi wamepita mbele yake, kina Isaya, kina Daudi, kina Zakaria, kina Ibrahimu, Musa na wengine wamepita, sio yeye wa kwanza.
hawajaona,
Nyie mjaona nyie wa Kristo hamna macho.
na
Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Twende mwalimu.
mamake ni mwanamke mkweli,
Na mamake Yesu ni mwanamke mkweli kabisa na heshima yake.
na wote wawili
Yesu na mamake.
walikuwa wakila chakula na wakenda choo.
Sasa jamani, Mary amekula chakula, Yesu amekula chakula, wameshikwa, wameng'ang'ania kufika mlango ya choo, Yesu ametangulia. Wakristo wako nje wanangoja Mungu amalize, aje wamwabudu. Inna lillahi. Mungu yako. Alafu sasa mimi nakuuliza, na wewe umeshikwa na tumbo, unaharisha. Mara ukikimbia pale ukienda kugonga choo unakuta Mungu naye ana download. Astaghfirullah, inna lillahi. Huu ni mfano, hizi ni kukosa akili. Akili kabisa. Mpe Daudi. Ni kukosa akili. Daudi, habari?
Niko salama mwalimu.
Uko mzima?
Naam, niko salama.
Unaendeleaje? Una swali gani? Siku tatu nne hujaonekana.
Ni shughuli shughuli tu za kutafuta.
Maisha.
Naam.
Lakini sasa unajua rais wetu kila akienda anawatafutia kazi.
Naam.
Juzi alikuwa Saudia ametafuta kazi, jana alikuwa Italy ametafuta kazi, mnaenda kufagia fagia huko na kuangalia angalia maiti. Unajua sasa hii Afrika tumepata msiba, kuna rais wa Namibia amekufa. Kwa hivyo wewe usihangaike, akienda huko ataenda kuwatafutia kazi ya kuchimba makaburi. Wewe usihangaike. Usihangaike kabisa, kazi ziko. Kazi?
Ehe.
Rais wetu anafanya kazi na hatujawahi pata rais kama huyu tangu Kenya imeumbwa. Kwa sababu kila mahali akienda mnatafutiwa kazi. Canada alienda mlitafutiwa kazi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Na wewe mimi naona nitakuandika kwa list ya kupata kazi Namibia. Unaonaje? Kuliko kuhangaika.
Kwa sasa niko na kazi nafanya.
Kwa sasa wewe afadhali wewe.
Sasa niko na kazi. Naam.
Mungu akubarikie na akufungulie. Leo una swali gani?
Mwalimu, nilikuwa nauliza swali katika Mathayo 5:17 ni ambayo tumesoma sana hapa.
Ndio.
Ningeomba mwalimu Abbas atusomee.
Sawa, 5:17.
Naam.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii, bali kutimiza.
Haya, Mathayo 5:10, ndio hiyo tu.
Ama sio hiyo? Najua siku hizi nishazeeka, lakini nafikiri ni hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo hiyo.
Niko karibu kwenda retire.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amina nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio. Wala nukta moja haita mpaka twende. Mpe maji.
Naam.
Daudi.
Nauliza kama maneno haya ni ya kweli kwa sababu kwa mujibu wa Waislamu wanasema Torati imeondolewa, lakini Masihi anasema yodi moja wala nukta moja haitaondolewa kwenye Torati.
Hakuna Muislamu hata mmoja tangu Mungu alimtimiliza mtume amesema Torati iliondoka. Torati iliharibiwa.
Ndio hiyo sasa iliharibiwa.
Kuna kuharibiwa na kuondoka.
Kwa mujibu, kitu ikiharibika tayari imeondoka. Ukiharibu maandiko tayari hiyo sio original.
Haiwezi. Haiwezi.
Mwalimu,
Tuna kiongozi sahi anaenda kinyume na katiba, ndio katiba imeondoka.
mwalimu
Ana defy court orders. Hebu nakupa tu mfano wa wazi.
ndio
Anakataa court orders, ni kweli? Ana defy court orders, ndio?
anakataa. Naam.
Anafanya vitu kinyume na katiba, si kweli? Ndio katiba imeondoka ama yeye ndio anaivunja?
Naam. Anaivunja.
Sasa very simple. Sisi tunachokisema na sio sisi ni Mungu, kwa sababu hiyo utakuwa unanionea unless na deni yako nikulipe. Mungu ndio anasema Taurati iliharibiwa, Torati ilitiwa mikono, Torati wakanyofoa na wakaongeza. Mungu ndio anaosema.
Haya. 18 nasema hivi. Ati kwa maana nchi zitaondoka.
Ndio.
Kwa maana nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka Haitaondoka.
Zitaondoka. Kweli. Ndio.
Yaani yodi wala nukta haiwezi ondoka kwenye nor fursa.
Haiwezi wala nukta. Yodi maana yake ni comma nor full stop. Yes.
Kwa hivyo Torati kwa mujibu wa hii aya iko ama haiko?
Ha?
Kwa mujibu wa hii aya ya Masihi.
Hebu irudie tena uisikie inasemaje? Nukta wala yodi ya Torati haitaondoka kwa sababu imehifadhiwa katika Lahul Mahfudh.
Naam.
Na zile sheria Mungu alizopatiana haziwezi kuondoka. Usiwe na miungu mingine ila.
Ila yeye aliyeumba.
Leo Wakristo wana miungu ngapi?
Wana mingi.
Sasa lakini maandiko bado iko, Mungu hawezi kuwa zaidi ya ngapi? Hata wao wakitengeneza sheria inabaki Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Ndio makusudio yake, au ndio mimi ninavyoelewa.
Kweli. Sasa Masihi anasema ya kwamba wakati anakuja amepata Torati ikiwa sahihi, na anasema msidhani ya kuwa nimekuja kuitangua Torati au manabii. Yaani kuna mambo ya manabii ama vitabu vya manabii na Torati. Wakati alikuja anasema yeye hakuja kuzitangua kwa sababu hazikuwa zimetanguliwa pia wakati alizipata.
Sasa unajua hata hiyo aya iko kwenye Qur'ani. Inasema tumekupa Qur'ani ili kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati.
Injili na Zaburi.
Mpe tatu tatu asome, nisitie maneno yangu.
Ni Torati, Injili na Zaburi. Kwa sawa?
Mpe asome, mpe asome, ndio usione na pia maneno yangu. Hata kwenye Qur'ani hakuna maneno. Kwa hivyo Qur'ani haikuja kuondoa Taurati wala Injili, bali ilikuja kutimiliza tu kustamp na hizi vitabu zilikuwa za Mungu. Ndio maana yake.
Amekuteremshia kitabu kwa haki
Amekuteremshia kitabu kwa haki,
kinachosadikisha yalikuwa kabla yake,
kinachosadikisha aliyekuwa kabla yake, Torati, Zaburi na manabii wengine kina Isaya na wengine. Twende mwalimu.
na aliteremsha Taurati
Na aliteremsha Taurati na Injili zamani.
na Injili zamani, si uongozi kwa watu.
Mpe same same words.
Naam.
Kwa hivyo Torati sisi Waislamu
Kwa hivyo Torati, Injili na Zaburi zimeteremshwa kwa mujibu wa hiyo aya ambayo tumesoma.
kabisa kabisa
Sasa hiyo wakati wa Torati umepita, sasa hatuongozwi na Torati, hatuongozwi na Injili.
kabisa, na Zaburi wala hatuongozi na Injili.
Lakini Masihi anasema yodi moja wala nukta moja haitaondoka kwenye Torati. Kwa hivyo Torati, naam.
Unajua rafiki yangu, hii ni kitu, angalia, wacha nikupe life logic.
Nipe life logic mwalimu.
Kwenye pesa zako au kwenye historia ya Kenya, nani rais wa kwanza wa Kenya?
Ni mzee Jomo Kenyatta.
Yuko, si ndio?
Ameaga.
Ameaga.
Naam.
Lakini tukisema rais wa kwanza tunasema nani?
Tunasema mstaafu, yani hayati.
Hayati. Kwa hivyo rais wa kwanza wa Kenya nani?
Hayati mzee Jomo Kenyatta.
Lakini hafanyi nini? Tunasema aliyekuwa au rais wa kwanza.
Aliyekuwa.
Tunasema umeshaona mahali popote aliyekuwa. Ukiniletea hiyo hata kwenye gazeti shilingi elfu ngapi?
Naam, yani rais wa kwanza.
Ha?
Rais wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Hata kwenye pesa zimeandikwa the first president of republic, lakini hayuko.
Naam. Of Kenya. Hayuko.
Lakini kufa kwake hakumtoi katika silsila ya urais, kwa yeye ndo rais wa kwanza wa Kenya nini?
Ndio.
Lakini hayuko. Leo kuna rais mwingine, na hata akija anaweza kuwa rais, akifuka leo anaweza kuwa rais.
Hawezi, sidhani kama anaweza kuwa.
Sio udhani, kwa sababu katiba pia imruhusu hata akifufuka leo, lakini atabaki na heshima kuwa rais wa kwanza wa nini?
Wa Jamhuri ya
Na sisi Waislamu it is compulsory to us kuamini kuwa Torati, Zaburi, Injili na vitabu vya manabii vimetoka kwa nani?
Zimetoka kwa aliye.
Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu alitaka zifanye kazi, kwa nini ameteremsha Qur'an?
Naam.
Kama Mwenyezi Mungu alitaka zifanye kazi, kwa nini si Torati tu ingetutosha iwe ndio itahukumu manabii? Kwa nini atuletee Zaburi? Zaburi toke atuletee Injili, ingekuwa ina maana gani?
Hiyo ndio swali langu kwa sababu point yangu iko hivi.
Umeona eh? Naona umenielewa sasa.
Nakuelewa, tuko pamoja mwalimu.
Sana, wewe unaelewa, sio kama Alex.
Sasa
Alex stori zake nyingi ni za jaba.
ndio tunasema mwalimu, tunaona manabii ambao walitangulia
Ndio.
kabla ya yani baada ya Musa, hakuna aliyekuja na kufanya kinyume na Torati.
Ndio. Hata Mtume Muhammad hakuja kufanya kinyume na Torati kabisa, hakuna. Na kuunga ile, usiweke tu manabii. Hata Mtume Muhammad hajakuja kufanya kinyume na Torati. Haya, jambo la kwanza, Musa aliambiwa usiwe na miungu mingine ila.
Naam. Hiyo ni amri ya kwanza.
Hiyo ni amri ya kwanza. Manabii wote walipokuja walikuja na nini?
Walikuja na hiyo amri ama na hiyo fundisho.
Mtume alipokuja sallallahu alaihi wasallam akasema msiwe miungu mingine ila Mwenyezi Mungu. Ndio amri ya kwanza.
Naam.
Hakuna nabii aliyekuja kutangua, kwa sababu Torati ilikuwa ni sheria. Tena Mungu kwa ufundi wake mpya huyo 28:48 niwapee walimu wangu wengine, isiwe tu mimi jana nilamba yote na mimi nishuke pia, siwe mimi namiliki hiki.
Elimu zote ama najua kila kitu. La. Soma 28:48.
Inasema, lakini ilipojia haki kutoka kwetu.
53. Torati imelinganishwa na Qur'ani
Okay, nafikiri ni 40 na ngapi?
kuliko hivi viwili. 9.
45, 49.
Iko hapo 49, haijaenda mbali
Sema basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu
Basi leteni kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu
ambacho kina uongofu ulio bora kuliko hivi viwili,
ambacho kina uongofu kweli kweli kuliko hivi vitabu viwili,
Taurati ya Nabii Musa na hii Qur'ani.
Taurati ya Nabii Musa. Mpe. Umeelewa?
Umetoa hiyo andiko sijaelewa maana.
Mpe, rudia tena.
Nimesikia kuna hizo vitabu viwili, Torati na Qurani.
Ndio. Umeona?
Ehe.
Kwa hivyo vitabu ambavyo zilikuwa na uongofu na sheria na hukumu ni vingapi?
Kwa mujibu wa hiyo aya ni viwili na Qurani.
Taurati na Qur'ani.
Naam.
Very good. Sijui umeelewa?
Ehe.
Kwa hivyo Torati haiwezi kupoteza nafasi yake kwa sababu kilikuwa ni kitabu chenye uongofu kilichotoka kwa nani?
Nakupata. Ehe, kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu. Kikaja kusadikishwa na Qur'ani kuwa ni maneno ya nani?
Naam, nakupata.
Lakini wenye Biblia wanasema Torati zilichomwa, lakini aliyepatikana anafuata Torati aliuawa.
Mhm. Katika historia iko hiyo jambo kwa sababu wakati wa Dark Ages watu waliuawa wengi.
Umeelewa?
Sasa point yangu hapo.
Umeona? Lete point yako.
Kwa mujibu wa hii aya inasema kuna Torati na Injili. Wakati mimi naona Torati ama wakati tunaiangalia Torati na tunaiangalia Qurani, tunaona ni vitabu mbili ambazo zinatofautiana.
Ndio. Ndio.
Zinatofautiana.
Torati na Qurani zinatofautiana kihukumu ama kisheria.
Naam. Zote kisheria, kihukumu.
Musa aliambiwa, okay, tupe mfano.
Kwa mfano,
Wacha nisitoe makucha yangu na siku ya kusikiza.
naam. Katika Torati, katika Qurani nimejaribu kuchunguza sana nione wapi katika Qurani ni agano. Ni agano kwa sababu hiyo amri ambayo umeitaja usiwe na miungu mingine iko katika amri 10 ambazo ni agano.
Amri ni agano au ni hukumu au ni amri za Mungu? Unajua usinichanganye. Kuna amri na kuna agano.
Naam.
Aliyepewa agano ni kabla ya kuteremka Taurati.
Naam.
Sijui kama unalifahamu hilo. Mungu anamwambia wewe Isaka, nitafanya agano yangu na nyumba yako baada.
No. Baada yako
Kwa hivyo aliyefanya agano na Mungu ni nani?
ni Isaka na nyumba yake baada yake
Very good. Musa alipokuja akapewa nini?
akapewa amri, akapewa agano.
Akapewa
Eh?
Mwizi akiiba anafanywa nini?
Musa alipewa agano.
Musa aliambiwa mtu ambaye anavunja sheria ya Sabato afanye nini?
Kuna mwalimu kidogo au utauawa kidogo mwalimu.
Auawe. Very good. Wakati wa Isaka mtu akivunja agano, akivunja amri.
Kidogo mwalimu. Kuna sheria na kuna amri.
Ndio. Amri ni nini na sheria ni nini?
Amri ni ikumbuke siku ya Sabato itakaswe. Hiyo imesimama, hiyo iko tayari.
Very good. Nakubaliana na wewe.
Sheria ni ukivunja Sabato ufanyiwe nini?
Una unauawa.
Unaona? Amri imesimama, usiue.
Nakubaliana na wewe 100%.
Amri imesimama, usiue.
Usiue, ukiua unauawa.
Sheria inaingia, ukiua, na ndio nasikia sheria Musa kaandika, lakini amri aliyepeana na aliyeandika aliye juu.
Unauawa. Ndio. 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 Kabisa, hiyo 100% correct.
Unaona? Na hizo amri,
Wewe hata kwenye majerere tumekutoa.
naam.
Wewe sasa wa piano wewe jamaa mzuri kabisa. Kwa majerere hata huko.
Haya, naam. Na hizo amri kwa mujibu wa aya ambayo nimesoma soma kwenye Biblia, napata ndizo agano. Agano.
Hakuna mahali nasema ukinipatia rafiki yangu mimi nakaa chini.
Naam. Ehe.
Njoo usimame hapa dakika 10 utuoneshe wapi amri.
Naam. Ehe. Ehe.
Amri ni agano. Ukinipa hiyo.
Naam.
Si unaendaga Saturday?
Mimi naendaga siku ya Sabato.
Siku ya Sabato ambayo ni Saturday.
Kwa mujibu wa kalenda yetu ni siku ya saba, lakini kwa mujibu wa kalenda ya Kirumi ni siku ya
Hiyo microphone hiyo imeisha. Hiyo weka basi. Yaani utakuwa umenifanya vizuri sana. Na mimi nataka nikae chini nimalize. Waislamu takbir. Waislamu takbir.